Anasema, anaitwa Subaih bin Rahman Saidi, inna alhisabat alfalakiyya liharakati ash-shams wal ard wal qamar, hesabu za kifalak zinazoonyesha mwenendo wa jua na mwenendo wa mwezi na ardhi, wa taathiri alkawakib as-sayyara al-ukhra ala harakati al-qamar, na jinsi gani kuathirika mwezi na mwenendo wake. Tudhhiru anna hilala shahr Ramadan al-karim li'am 1445, inaonyesha wazi kabisa mwandamo katika mwaka huu 1445, ndio leo na kesho, mwandamo huu hijri, sayaktarinu bimashiati llahi ta'ala bishams inda as-sa'ati al-wahida wa daqiqatin wahida wa 32 thania dhuhra al-yawm al-ahad al-muwafaq. Wanasema ni saa 7 kwa kule, kwa sababu ni mtaalamu wa Omani, sawa eh? Omani wako mbele kuliko sisi kwa saa moja. Tumefahamiana eh? Saudia wako sawa takriban saa ziko sawa sisi na wao, ila kuzama jua na kuchomoza jua tuko tofauti nao, lakini saa tuko sawa. Kwa hiyo anasema kwa pale ni saa 7 ambayo kwetu sisi ni saa 6. Na ndio maana leo adhuhuri nikakwambieni saa 6 na dakika 2, humu anasema na dakika 1 na sekunde 32. Ameenda kwenye machambuzi. Na hapa tunaona addiqa fi ta'bir, ni kuwa kuna wanazuoni wengine wanaposema kitu ikiwa kimesema saa 1 au saa 5 au saa 6 na dakika 2 na sekunde kadhaa kitaalamu, kwa hiyo yeye habadilishi, hakwambii saa 6 na sekunde na dakika 2, wakati ile ni dakika 1 na sekunde 32, anakwambia zile zile. Wako wengine ni kama saa 1 na dakika 2, wengine atakwambia kama saa 1 na dakika 5 3. Sasa kila mmoja na vile anavyoamua katika maamuzi ya kutoa, lakini usahihi uko hivyo, ni kuwa leo hii mchana wa leo saa 6 na dakika 1 na sekunde 32 hasaba tawqit, watakunu ru'yatu hilal bidhalika al-yawm sa'ba jiddan. Anasema kwa hiyo kwa kuonekanwa pale litakapozama jua ni jambo gumu mno, fi jamii muhafadhati saltana wa ghalibiyati duwal al-arabiyya wal-islamiyya, katika maeneo yote ya mikoa ya Omani na katika maeneo yote takriban ya nchi za Kiarabu na Kiislamu. Kaunu al-hilali yaghrubu ba'da ghurubi shamsin bi 9 daqaiq wa 26 thania faqat. Kwa nini anasema haiwezekani kuonekanwa? Yani hivi sasa hivi tayari kihesabu za kifalaki mwezi wa Ramadhani kwa hesabu za falaki umeshaingia, yani ushaandama kwa hesabu za falaki ushaandama. Lakini sasa anasema kwa mujibu wa sheria anasema Mtume swalla sallam, fungeni kwa kuuona ule mwezi na sio kutengukana pale jua na mwezi, ni kuuona nyinyi pale unapoandama. Akasema jua linapozama itakuwa ni dakika 9 na sekunde 26, yani utabakia juu angani kwa muda wa dakika 9 na sekunde 26, kwa maana ya kuwa uko karibu mno na jua, hauwezi kuonekana. Wayartafi alhilal inda alufuq bihawali darajataini, na utakuwa muinuko wake daraja mbili, ni digirii mbili tu umeinuka, kwa maana ya kuwa utakuwa uko chini sana, chini sana. Maana lile jua, ule jua lenyewe vile mpishano wake na daraja yake ni ndogo mno. Wa adafa as-Saidi, mwanachuoni daktari huyu akaongeza akasema, innal hilala sayushahad fi al-yawm at-tali al-ithnaini, mwezi utaonekanwa kesho Jumatatu. Hilal abu lailataini, utaonekanwa utakuwa ni mkubwa kama kwamba ni mwezi wa siku mbili. Fi jamii muhafadhat as-saltana wa mu'dham ad-duwal al-arabiyya, katika mikoa yote ya Omani na katika miji yote takriban ya Kiarabu, ambayo itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa tatu. Bisuhulatin wa yusrin, mwezi utaonekana kiwepesi. Haithu yamkuthu alhilal akthar min saa wa 14 daqiqa, hapo mwezi utakuwa angani kwa muda wa saa nzima na dakika 14. Yani baada ya kuzama jua utakuwepo angani kwa muda wa saa 14, saa 1 na dakika 14 utakuwepo jua angani baada ya ghurubi shams binisbati lisamai salta, wa yakunu ala irtifaa, na utakuwa umeinuka muinuko wa daraja 16 Yani grade daraja zile 16 utakuwa umeinuka, yani utakuwa umeinuka muinuko mzuri tu, hakuna mtu ambaye atashindwa kuuona. Tutakuja kuona kwa sababu kitaratibu za kianga na uwezekano wa kuuona mwezi ni lazima usipungue daraja 7. Chini ya daraja 7 huwezi kuuona. Kuanzia daraja 7 kwenda juu hapo unaweza ukauona, na kuna sababu nyingine vile vile za kitaalamu zinasaidia zaidi. Kwa hiyo anasema utakuwa umeinuka daraja 16. Wa alaihi, kwa maana hiyo sayakunu biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, yaumu thulatha, siku ya Jumanne. Anasema almuwafaq, siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 3 itakuwa ghurratu shahr Ramadan, shahri Ramadhan itakuwa ndiyo siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndio taarifa yake aliyoitoa takriban kwa upande wa Oman. Tunakuja kwenye kitu cha pili ambacho kitatusaidia katika kupata yakini katika muandamo wa mwezi, na ndiyo mada yenyewe. Vipi tunapata usahihi wa kisheria, ambao usahihi wa kisheria kwenye sheria umefungamanishwa na yakini. Ukikosa yakini ndani yake, unatakiwa usiingie kwenye ibada mpaka upate yakini. Anakuja anasema ma maairu ru'yat hilali Ramadhan. Wanazuoni wanachambua, wanasema ni kipimo gani ambacho hicho kinahesabiwa kuwa wewe umeweza kuuona mwezi ikiwa ni wa Ramadhani au mwingineo. Bihasabi waraqat ilmiya alafa albahithani Najib Mahmud Jarad wa Batul Anizi Bandar min Jamiat Lambar biunwan ijad muadala jadida lihtimali ru'yat ahillat al-ashhur al-qamariyya. Wanazuoni hawa wamefanya utafiti na wameandika maandishi ambayo maandishi hayo yanatoa uoni sahihi wa kuthibitisha muandamo wa mwezi wa Kiarabu wowote ule, usio kwa, yani si lazima wa Ramadhani, mwezi muandamo wote wa kisheria. Tuhaddid almaayir almustakhdama lirasd alahilla khasa'is alhilal alladhi yumkin mushahadatuhu bil'ain almujarrada ahammiha thalath. Vipimo vya kitaalamu ambavyo vinaendana na kisheria na vinathibitisha utukufu wa sheria. Kwa nini umefungamanisha na masuala mazima ya mtu aone kwa jicho? Anasema ni vitu vitatu vinazingatiwa. Umrul hilal, kwanza ule mwezi wenyewe, baada mesema kitaratibu mwezi unatembea, mchana nilieleza kidogo hapa. Mwezi unatembea kama jua tunavyoliona linatembea. Mwezi unachomoza mashariki kama jua linavyochomoza mashariki, na tunauona siku nyingine hasa kuanzia mwezi 23, 24, 25, 26 mpaka 27 huwa tunauona mwezi alfajiri alfajiri. Siku nyingine unachomoza alfajiri ya mapema, baadaye unachelewa kidogo, unachelewa kidogo, mpaka inafika wakati unachomoza baada ya sala kwa dakika kadhaa ya alfajiri, ndio unauona mwezi huo unachomoza kabla ya jua halijachomoza. Lakini kila ukichelewa hivyo, inafika siku kwenye mwezi 27, 28 hapo 29, mwezi unafika mpaka kuchomoza kwake, unachomoza sawa sawa na jua. Unakuwa uko mweko mmoja katika khati mustaqim, mweko mmoja pamoja na dunia. Kwa hiyo mwezi huwezi kuuona. Kwanza ni mchomozo wa pamoja na jua, mwanga wa jua ni mkali. Unapochomoza sasa unatembea na inafika pahali sasa unatengana ule, yani huu ndo, hili ndo jua na hapa ni mwezi. Inafika wakati wa kutenguka, kwanza nakutana kitu kinaitwa iktiran, alafu unafika kutenguka. Vile ukitenguka ndo naambiwa sasa mwezi yani umezidi chini, kwa maana ya kuwa jua liko zaidi zaidi. Kwa hiyo kila likenda le jua linakwenda kuzama magharibi, ule mwezi unazidi kupata umri na unazidi kukimbia jua, linakwenda linakwenda linakwenda. Sasa baina hapa kutenguka mpaka kuonekanwa, leo hii mwezi umetenguka saa 6 na dakika 1 na sekunde 32 mchana, mpaka litazama jua saa 12 na dakika kama 40 takriban, 40 au 40 na kidogo kwetu sisi. Kwa hiyo litakuwa takriban limepata kama masaa 6 kama na nusu na kidogo na dakika kidogo chache. Wataalamu wanasema kitaalamu, wanasema kuwa baada ya kuondoka hapo, falqamaru bihaja. Kwa hiyo vitu vitatu vinatakiwa. Kwanza, toka lilipotenguka, yani ulipotenguka ule mwezi na jua, Kuanzia pale ndio hesabu ya umri wa mwezi inaanza. Ni umri gani imechukua, wa muddatu mukthuhu wa ba'dahu wa bu'duhu ani shams. Vile vile baada ya kuzama jua, ule mwezi pale kwenye anga ulikaa kwa muda wa dakika ngapi? Tumeona hapa anaelezea kuwa kule Omani utakaa kwa muda wa dakika 9, itakuwa tayari hauwezi kukaa pale tena, utakuwa tayari ushazama. Kwa hiyo ni dakika chache mno. Tunaenda kitaalamu. Anasema na vile vile, kwa hiyo vitu vitatu: umri wa ule mwezi, muda utakaobakia pale baada ya kuzama jua, hauwezi kuonekana kabla hapo, au kizama nao pamoja hauwezi kuonekana kabisa, na muda pale utakaa muda gani, na umbali wake ule mwezi na jua una umbali kiasi gani. Tunajua kama jua lina mwanga mkali sana na mwezi unakuwa mdogo sana. Ukiwa umbali wake huu mwezi ndio hizo digirii, ikiwa umbali wake ni mdogo hauwezi kuonekana, kwa sababu mwanga wa jua ni mkubwa, utaficha uwezekana. Kwa hiyo jicho la mwanadamu haliwezi kuona. Kwa hiyo anasema ni vitu vitatu. Falqamaru bihaja la fatratin zamaniya baada wiladati, mwezi ukishakuzaliwa, yani ukishakutenguka na jua pale unahitaji muda maalum, hata yabtaida ani shamsi, mpaka uwe mbali na jua. Watabda hafatu biaksi ashiati shamsi linarawa ala shakli hilal, ili ile pembe yake iwe iko mbali na jua na upigwe na mwanga wa jua na tuweze sisi kuuona. Wa bihasabi almaayiri alfiziaiya, kwa mujibu wa kitaalamu na hesabu za physics, fa innahu min shibhi almustahil an yura alhilal alladhi yaqillu umruhu an 16 saa bilain almujarrada. Kwa mujibu wa kitaalamu ya kiphysics kabisa na mahesabu yake, kuwa mwezi hauwezi kuonekana hata kwa hapa, anazungumzia jicho, kuwa jicho haliwezi kuona mpaka yatimie angalau masaa 16 kwenda juu. Kwa maana hiyo ukichukua masaa 16 kuanzia saa sita ya mchana ya leo mpaka saa 6 ya usiku ya leo, masaa 12 hayo. Bado kama kuna nchi yoyote, mimi naijua nchi ya Mauritania, niliwahi kuitembelea, saa 4 ya usiku ndio jua linazama. Pia hawana uwezo wa kuona, kwa sababu saa 4 ya usiku itakuwa takriban ina masaa kama 8, sawa au masaa 10, sawa, itakuwa na masaa 10 takriban, masaa 10 ni masaa 6 ya hapa na 4 yale ya kuingia ya baada ya kuzama jua. Kwa hiyo itakuwa na masaa 10. Anasema kitaalamu, ili jicho lione lazima yapite masaa 16 ndio jicho linaweza kuona mwezi. Amma mi'yar mukth al-hilal fayuhaddid al-mudda ma baina ghurubi ash-shams wa ghurubi al-qamar yamkuthu al-hilal, wa bihasabi ad-dirasat al-haditha fa innahu min as-sa'b jiddan ru'yat al-hilal bil-'ayn al-mujarrada idha qalla mukthuhu an 30 daqiqa. Anasema sasa, mbali ya hivyo, suala la mwanzo ni kupata umri, kupata masaa 16 kwenda juu. Kwa hiyo hakuna katika nchi za Kiislamu hapa, hakuna nchi yoyote ambayo itazamiwa na jua baada masaa 16 na ziada ili waweze kuona. Tumetaja Mauritania kwa sababu ni nchi ambayo sio kwa nimewahi kutembea, lakini katika nchi hii ya nchi za Kiislamu, basi hii inahesabiwa kama ndiyo iko far west. Sawa eh? Iko umbali wa magharibi wa mwisho kabisa eneo la hii mepu ya Afrika. Ukienda kuitazama mepu ya Afrika ilipochonga kule magharibi pembeni kabisa ndio Mauritania iko kule pembeni kabisa. Sawa eh? Na mji mkuu wake ni Nouakchott. Kule ndio mwisho, na kuchelewa kwake ndio saa 4, saa 4 na kidogo usiku ndio jua linazama. Baada ya hapo kuna bahari tupu, hakuna nchi yote ya Kiislamu mpaka unakutana na Marekani huko sasa. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana wanazuoni kitaalamu wakasema katika miji ya Kiarabu, miji ya Kiarabu ndo kabisa iko kati na kati. Miji ya Kiarabu labda itakuwa ni masaa 6, 7, 8, haiwezi kuzidi zaidi hapo. 9 au 10 kama huo Mauritania, na kwa sababu Mauritania vile vile ni nchi ya Kiarabu. Ama sasa, kwa hiyo kwa upande wa umri itakuwa mwezi haujafikia kiwango hicho cha masaa 16 ili tuweze kuona. Inamaanisha ni hakika kabisa taarifa yoyote itakayotoka ya kuwa leo watu wameuona mwezi pahali fulani itakuwa ni uongo, kwa sababu mwezi ni mchanga mno wa kuweza kuonekana kwa jicho. Hata hizo teleskopu kwa masaa hayo hawezi kuona.
Nakumbuka kimahesabu anasema kuna masaa kama 12 ndio wanaweza wakaona kwa telescope, au kama sikosei ni masaa 12, na masaa 16 ndio kwa jicho. Kwa hiyo hakuna nchi yoyote ya hapa ya Kiislamu inayoweza kuona hata kwa telescope, hawezi kuona. Na sio maana yake mwezi haupo, upo, lakini mwembamba mno, hauwezi kuonekana. Na ndio maana kihesabu za kisheria haujaindama, kwa sababu hesabu za kisheria ili uhesabiwe kwa umeandama lazima uonekane kwa jicho, hata kama mtu mmoja tu ataona, lakini lazima uonekane kwa jicho. Kwa hiyo atakayefuata taarifa yoyote itakayotolewa akafunga kesho, ajue yeye anafuata hesabu ya falaki, sio hesabu ya shar'i, kwa sababu sheria haikubali hesabu ya falaki katika kuthibitisha mwezi. Kwa hiyo kuthibitisha mwezi kwa mwaka huu kwa hesabu za kisheria, basi itakuwa Ramadhani ni mwezi ni siku ya Jumanne ya kesho kutwa. Anaendelea vile vile anasema kuwa mbali ya masaa kuhitajika, vile vile panahitajika angalau 30 dakika. Zinahitajika dakika ngapi? 30 baada ya kuzama jua, mwezi uwepo juu kwa muda wa dakika 30 ndio uonekane. Tumefahamiana eh? Ambalo jambo hilo vile vile haliwezi kuthibiti kwa leo kwa nchi hizi za Kiarabu. Chengine, idhafa ila dhalika, mbali ya hayo anasema la takunu mumkina ru'yatu alhilal illa idha kana qad ibtaada an markazi ash-shams bihaythu sara al-qamar ya'kisu miqdaran min ad-dawi yumkinu ru'yatuhu. Umbali sasa. Kwa hiyo kuna umri, kuna ukubwa wa mwezi wenyewe na muda ule unaokaa pale, na jambo la tatu baada ya muda kuna kuja sasa hichi kitu cha kuwa kuna umbali fulani wa daraja na digrii fulani zinazosaidia kuweza kuona. Anasema walidhalika fa inna nisbata idaati alqamar min alawamil muhimma, mwezi kupata zawia fulani ukaweza kupigwa na mwanga wa jua ili sisi tuuone ule wembamba wake, basi hii ni jambo la msingi kisheria. Waqad tawassala alalimu alfaransi, mwanachuoni wa Kifaransa huyu mtaalamu katika masuala haya nini, yeye anazungumzia utaalamu wake tu, si Muislamu wala chochote, lakini anazungumzia utaalamu wake wa kisayansi katika masuala ya kifalaki. Anasema dhaba kutoka mwaka 1936 wameweza kuthibitisha kuwa tahdidi listitala dunya allati tumkinu ar-rasil min mushahadati hilal wa qadruha bi 7 darajat. Akasema kwa uchache lazima pawe pana digirii 7 ndio uweze kuuona ule mwezi, ambao leo tumeona kwenye miji ya Arabuni mingi itakuwa inatembelea baina ya digirii 2 au 3. Kwa hiyo hata ile 7 ya kuweza kuona kwa jicho haijafikiwa. Kwa maana pia zile sababu kuu tatu zote za kitaalamu zote hazipo. Na hapa ndo unapata utukufu wa kuwa sheria ya Kiislamu imezingatia yakini ya jambo ambalo kila mtu anaweza kulifanya. Na ndio maana masahaba wao wakafanya, hawakuwa na sayansi wao, hawakuwa na simu hizi, hawakuwa na teknolojia, hawakuwa na usafiri wa haraka sana wa kutoa taarifa kutoka maeneo ya wapi ya wapi. Watu wanalazimisha hadithi moja ya Arabi bedui mmoja alitoka akaja akaleta taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili ya kuonekana mwezi, na ulikuwa ni wa sikukuu. Kwa hiyo akathibitisha hiyo. Sasa bedui huyo ametoka wapi? Hana pahali mbali anapotoka, zaidi ya masafa ya kilomita kadhaa. Hata wewe tukikuweka shamba Makunduchi tukakwambia tembea kwa miguu uje huku mjini, sijui utachukua masaa mangapi mpaka ufike huku mjini. Na wakati huo watu usafiri wao mkubwa ni farasi. Ni wazi kabisa kuwa hao ni watu ambao walikuwa pembezoni mwa Madina na sio maeneo yaliyokuwa mbali. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri kutoka Madina na kwenda Maka na masahaba zake kwa muda wa siku 8. Siku 8 ametembea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika Maka. Kwa hiyo sheria la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, na sheria haijawekwa ili wewe ikunufaishe na ufaidike wewe na teknolojia yako, na wale watu ambao hawana teknolojia hao wamekosa sheria. La, sheria imekuja biabsatil ashya, imeweka vitu vilivyokuwa vyepesi. Na ndio maana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu yusrun la usrun wala yushadda ad-dinu ala ahadin illa ghalaba, dini ni nyepesi Na si nzito. Kiufupi tu kwa kumalizia maneno ambayo tumeyakusudia kuyasema na kuonesha hizi ni kuwa wataalamu washafikiria, washakisia, washasema ya kusema na washachambua, lakini kilichoonekana wazi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kufuata mwandamo wa kimataifa, wala masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajapatapo kufuata mtazamo wa kimataifa, wala haujawajia katika zama hizo. Na sahaba Ibn Abbas turjumani al-Quran aliletewa msimamo wa kimataifa na akaukataa, akasema la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatufati mtizamo huo, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaikum. Tumewekewa tutizame, tumeuona hatujauona, tumetandiwa wingu hatujatandiwa wingu, sheria tumewekewa wepesi. Na hicho ndicho alichokifanya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wameandika ndicho alichokifanya makhalifa wanne, na ndicho makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aimmatul arba walifanya hayo, na tabi'in na tabi'i tabi'in, takriban wote walifanya hayo, na hayo ndio aliothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam. Haya yanasaidia kwa upande ambao walikuwa wanatafuta utulivu wa nyoyo zao, basi wanakuwa wametulia, wanachokifata hawafati kwa matamanio. Na wale ambao wanaofuata utulivu wa kutizama pahali popote au kusikia pahali popote, basi watakuwa vile vile na wao, hawatusemi wanafuata kwa matamanio, bali watakuwa wanafuata ambavyo wao wamefuata baadhi ya wanazuoni walioonea hayo. Lakini bado inabakia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa masahaba al-khulafa ar-rashidin, at-tabi'in na tabi'i tabi'in, mwenendo wao ndio huu mwenendo ambao tunakwenda nao, uliokuwa wepesi, unaofaa saliha likulli zamanin wa makan, unaofaa pahali popote, uwe kijijini, mijini, uwe baharini, uwe pahali popote, ni mwenendo ambao ni mwepesi. Wewe tizama mwezi umeuona, alhamdulillah, endelea na hesabu yako. Wallahu aalam, wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tuwe fursa kama mtu ana swala la kuuliza katika haya tuliyozungumza, inshallah aulize.